Ibana, wale wanangu wa Gang Gang, hii hapa ni ya kwake Ibraah tena kutoka katika lebo ya Konde Gang. Ibana, itambulike kwamba Ibraah kwa hivi sasa anasumbua mitaa hadi vijiji. Kwamba mmoja kati ya shabiki amwandika kwamba tafadhali sana mzee Konde, pokonya kijana wako funguo za studio maana analeta balaa. Ibraah akaja akacomment akasema kwamba chizi si watakuta nimevunja. Yani kwa maana ya kwamba studio itakuta pia imevunjwa, kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe kwa hivi sasa anajituma sana kuhakikisha kwamba kuwaletea mashabiki mziki mzuri ndio jambo ambalo analo mkononi mwake, na atahakikisha pale endapo kama itakuwa kuna uhitaji wa kuachia ngoma katika muda ambao ni sahihi na wakati sahihi, watu watakapokuwa wana uhitaji, basi ataachia kulingana na kwamba uhitaji huo unawafikia wale walengwa, yani wahusika wale wanayo wa Konde Gang, kwa sababu Konde Gang kwa hivi sasa ndio moja kati ya lebo ambayo ina mashabiki wengi sana wazuri na wabaya ndani yake ambao wamechanganyikana kulingana na kwamba wengi wao wametoka katika lebo fulani kwa lengo tu la kutoa comment mbaya kulingana na kile ambacho anakifanya msanii huyu. Basi Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram anawathibitishia umma kwamba yupo tayari kupambana ili basi aweze kufanikisha lengo lake la kuhakikisha basi kurekodi ngoma katika studio za Konde Gang. Yaani Konde Gang kiujumla sasa hivi kijana wao amechachuka na anahakikisha kwamba mziki anaofikisha katika level fulani. Kwa hivi sasa unaweza kusema kwamba Ibraah ni msanii ambaye ametoka katika lebo hiyo mwenye mafanikio makubwa hususan katika swala zima la uandishi, yani kuandika ngoma kali na kuwafikishia ujumbe wale mashabiki zake ambao kwa muda mrefu sana amekuwa hajaweza basi kufikisha taarifa hiyo kwa mashabiki hao. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni kukuambia tu kwamba hii ni Harmonize News. Usisahau subscribe, like na comment. Bye bye for now.